Elimu ndio ilikuwa tegemeo la leo yangu. Leo yangu imefika hata sijui nianzie wapi, sababu nimeshindwa kukidhi vigezo vya elimu niliyokuwa nikiitegemea. Nimeamini ule msemo waliosema wahenga, kesho ni fumbo na hakuna awezaye kufumbua. Lakini sitakiwi kumtafuta mtu wa kumlaumu. Jambo la msingi ni kutafuta njia ya kulifumbua fumbo hili, maana muhusika wa fumbo hili ni mimi. Ingawa ni vigumu sana kulifumbua, lakini nitajitahidi. Sitakata tamaa. Nimeamini pesa zipo, lakini jinsi gani unaweza kuzipata. Sikutegemea kama ingekuwa rahisi kiasi hiki. Ukishindwa kutumia akili yako, tumia hata nguvu zako ili upate unachokihitaji. Maana ni heri uhatarishe maisha yako, lakini mkono uende kinywani.
Hapo ndo unapokosea Jerry. Unahisi kama mimi sijui kama unanipenda. Mimi najua unanipenda tena sana tu. Hata mimi pia nakupenda. Lakini tutakula upendo babangu. Jua kabisa hatuwezi kula upendo. Jerry, tatizo lako unapenda sana kulizika. Yaani ukipata tu huoni umuhimu wa kutafuta tena. Mpaka ziishe kabisa ndo unaanza kutafuta na moja. Jua kabisa maisha yapo hivyo Jerry. Maisha unatakiwa kupambana, maisha unatakiwa kutafuta. Ukipata unatakiwa uongeze uchungu wa kutafuta zaidi. Lakini ukipata ndo basi tena unatulia. Kwa nini unakuwa hivyo lakini Jerry? Mbona wenzako Rashid na France wao wenyewe wanaendelea kufanikiwa? Kwani wao mnafanya kazi mbili tofauti? Mimi ninachojua wewe na wenzako wote mnafanya kazi moja ya udalali. Lakini wenyewe wanazidi kufanikiwa, watu wanazidi kukaa hapa hapa kweli Jerry. Jerry.
Lengo langu ilikuwa ni kufumbua fumbo la kesho yangu, lakini kupitia mwenzangu nimeamini bado sijaanza kufumbua fumbo hili. Maana nilikuwa nikisikia siku za mwizi ni 40, nikajua ni maneno ya wakosaji. Lakini kupitia Rashidi nimeamini za mwizi 40 hazichelewi kufika. Pumzika kwa amani, rafiki yangu Rashidi.
Oya, hivi unajua nimekuchoka. Nimekuchoka, nimekuchoka. Kila siku unakuja na maelezo. Hivi unadhani haya maelezo yatatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Na nataka nikwambie tu kitu kimoja. Nipatie tu funguo yangu, ili tuache kelele.
Lakini bosi,
Ah, sitaki mambo ya bosi, nataka tu funguo yangu ili tuepushe ile kelele.
Naomba basi, kwa sababu tutakuwa tunamshikia kelele kila siku hapa.
Bosi,
Yeah.
mimi nitahakikisha nakamilisha malengo yako ya kila siku.
Malengo gani unayozungumzia wewe?
Pikipiki.
Inaonekana siku ya leo sio nzuri kwangu. Alafu acha nijifanye kama sijasikia kitu chochote kutoka kwako. Alafu nikikukabidhi hiyo pikipiki, kama tu umeme na kodi ya nyumba unazidi kunisumbua. Nikukabidhi hiyo pikipiki, si utakimbia nayo kabisa wewe hapa mjini.
Naweza nikawa kweli sina kitu cha kuweza kuonyesha uaminifu wangu, lakini uaminifu naongea kutoka moyoni. Naomba niamini.
Una uhakika na unachoongea?
Naongea kutoka moyoni bosi wangu, na uhakika.
Sasa nisikize kitu kimoja ninachokuambia.
Sawa bosi wangu.
Nitakupa hiyo pikipiki, lakini kwa masharti.
Ndio. Sawa sawa.
Siku moja 10,000. Ndani ya siku 6 nataka shilingi 60,000.
Sawa bosi wangu.
Lakini siku ya 7 hii pikipiki inatakiwa iende service. Sawa?
Sawa bosi wangu.
Na ukimaliza service mapema, kama utaingia kufanya kazi au utaenda kupaki, utajua mwenyewe. Hayo malengo yatakuwa hayanihusu mimi. Sawa?
Sawa sawa bosi wangu.
Ila sasa nachoomba uitunze ikutunze, lakini usifanye kazi kwa kunikomoa, baadaye utakuja kukomoana.
Tatunza bosi wangu.
Fungue hii hapa.
Asante sana bosi wangu.
Kuwa makini.
Bosi, asante bosi. Shwari.
Kila kitu ni hali kwangu. Ili mradi tuweze kuingiza shilingi 500 tu kwa siku. Naamini 500 itazaa shilingi 1,000, 1,000 itazaa 2,000, 2,000 itazidi kuzaa na kuzaa. Mwisho wa siku tutatimiza malengo yetu. Ngoja nikupikie. Pole na uchovu mume wangu.
Asante pia.
Hapa kwema kabisa. Sasa mi naomba ukaoge kwanza ili upunguze uchovu, ndio uje upate chakula.
Yeah. Kweli itabidi nifanye hivyo. Maana hii kazi ni ngumu kweli kweli. Toka asubuhi nimeingiza shilingi 23,000 tu. Ukifikiria hapo mafuta, malengo ya bosi, na sisi tu la umomo, sio kidogo kidogo.
Mi naona umeanza vizuri sana mpenzi wangu. Kwa kiasi hicho mimi nimeshaanza kuiona kesho yetu yenye mafanikio. Nipe hizo hela.
Tena.
Wewe nipe usijali.
Okay. Kiongea tena wewe mfanye.
Okay. Shika. Shika. Hii shilingi 10,000 kwa ajili ya malengo ya bosi. Hiyo 5,000 mafuta kwa ajili ya kesho. Hiyo pamoja na inabaki shilingi
Shilingi 8,000.
8,000. Hii 3,000 nachukua mimi kwa ajili ya matumizi yetu binafsi hapa nyumbani. Hapa inabaki shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
Shilingi 5,000. Hii 5,000 babangu ndio inakuwa hela tunaweka hela kwa ajili ya malengo yetu sisi wenyewe.
Kwa nini usitunze shilingi 3,000 hiyo alafu 5,000 tukatumia hapa nyumbani?
Hapana bana, tusizoe kutumia pesa kubwa. Inabidi tunatumia pesa kidogo kidogo. Alafu pesa za malengo ndo tunaweka kubwa zaidi.
Na akili wewe.
Tunakaoge.
Nimefurahi mdogo wangu kukuona. Alafu pia nimefurahi kukuona na hii pikipiki. Nafikiri sasa kazi yetu itaenda vizuri.
Brother, una moyo?
Ndio ninao. Au unahisi mi roboti?
Sina uhakika sana kama utakuwa na moyo wa kibinadamu kama ambavyo nakuona. Kwa sababu bro, kwa macho yako umeshuhudia ndugu yetu anavyokufa kifo cha aibu, cha kudhalilishwa. Na bado nataka tuendelee na mambo yale yale. Hapana bro. Afadhali buku shilingi 1,000 ambayo unaipata kwa amani kulikoni 100,000 ambao nitaishi kwa kukimbia kimbia kama ngiri anayetoka pangoni kwake. Afu bro, mimi naomba tuachane tu kihivyo yani. Yaani hata ukiniona bro, naomba nikaushie tu. Siwezi kuendelea nayo mambo. Naomba tuachane kihivyo bro, nikaushie.
Sikiza nikwambie. Wanaume tumeumbwa mateso.
Sio kihivyo bro. Nikaushie, fanya yako bro.
Boda boda boy, boda boda boy, boda boda boy, boda boy, boda boda boy. Mjasiriamali wa Kitanzania, nimetangaza nia, sikati tamaa wala sitamani cha mtu. Kazi yangu boda boda, bidi boda boda, usikate tamaa. Kura vichwa, kura vichwa, mwana kura vichwa, kura vichwa, kura vichwa, mwana kura vichwa. Nipe mchongo nikapate manoti, chemshe bongo, mindo boda boda boy, bado sikati tamaa, ninazisaka noti boda boda. Boda boda boy, boda boda boy, boda boda boy, boda boy, boda boda boy. Afya tuzilinde, nidhamu barabarani, pendo mwingi kwa watu, kuthamini wateja, ulinzi sirikishi, serikali yetu kuonyesha sapota na kutovunja sheria. Boda boda kazi tutajikwamua, vijana tu.
Ndugu yangu Musa, nakusihi kuwa makini eh?
Naam. Sawa sawa.
Waambie na vijana wenzio kuwa ni makini na pikipiki.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa, naifanyia kazi.
Zingatia hilo.
Sawa.
Fresh.
Okay.
Boda boda boy, boda boda boy, boda boda boy, boda boy, boda boda boy.
Unajua nimeshtuka kidogo kuwaona.
Kwa nini umestuka?
Nilisahau kabisa kwa Jumapili.
Unawezaje kuisahau siku muhimu kama hii? Wakati unajua kabisa leo ndio siku muhimu ya mimi na wewe. Maana hizo siku zingine zote unakuwa busy kutafuta pesa.
Umeniombea?
Nimekuombea mume wangu. Na ni katika maombi yangu wewe ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kukumbuka. Nimemuomba Mungu akujalie afya njema kabisa ili uweze kuilinda familia yako ipasavyo.
Na hakika ya maombi hata Mungu atakuwa ameyasikia.
Lazima Mungu atakuwa amesikia.
Wenzetu ingie ndani basi. Kupitia wewe Maria wangu na bodaboda, nahisi nimeanza kufumbua fumbo la kesho yangu. Kweli haba na haba hujaza kibaba. Kidogo kidogo unachokipata kinaweza kubadilisha mfumo mzima wa maisha, hata kesho yako ikabadilika. Nilikuwa wapi kuwaza wazo kama hili tangu mwanzo? Lakini sikuchelewa.
Tu kazi boda, bidi boda boda, usikate tamaa.
Sasa safari nimeianza na bado ninasonga mbele.
Kura vichwa, kura vichwa, mwana kura vichwa, kura vichwa, kura vichwa, mwana kura vichwa. Nipe mchongo nikapate manoti, chemshe bongo, mindo boda boda boy, bado sikati tamaa, ninazisaka noti boda boda.